Mtazamaji wa KTV TZ Online, leo katika mahojiano rasmi na meneja wa viwanja vya kufurahishia watoto Kariakoo, Hakim Kimara, akiwa kama msimamizi mkuu wa tamasha la wajasiriamali la ZSSF ambalo kwa mara ya pili sasa linafanyika ndani ya Zanzibar. Mahojiano hayo yalihusisha kufahamu juu ya mwendelezo wa tamasha la pili la ZSSF la wajasiriamali. Kwa ufupi tu, kabla ya kuungana na meneja wa viwanja hivyo ambaye ndio msimamizi mkuu wa tamasha la wajasiriamali la mara ya pili. Tamasha la mwanzo lilihusisha wajasiriamali wa aina zote ambao wamekuwa tayari kujumuika katika maonyesho ya kazi zao za kijasiriamali, ambapo ZSSF ilishirikiana pia na Diamond Platnumz, msanii wa kizazi kipya kutoka Tanzania. Na tamasha hilo lilifanyika ndani ya viwanja vya Kariakoo, ambapo lilitoa nafasi kubwa ya wafanyabiashara kujivunia mambo mengi kutoka kwa watu tofauti tofauti ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar pia. Meneja wa viwanja vya Kariakoo anaelezea juu ya mwendelezo wa tamasha la mara hii la wajasiriamali ambalo kwa mara ya pili sasa linafanyika ndani ya viwanja vya Kariakoo na linatarajiwa kuanza tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka huu.
Kubwa la tamasha ni kuwapa nafasi wafanyabiashara kutoka Zanzibar waweze kuuza bidhaa zao. Pili, wananchi pia wapate nafasi ya kununua vitu. Tatu, kuwakutanisha wafanyabiashara pamoja na mashirika mengine, kwa sababu hatutegemea wafanyabiashara tu watakao kuweko, lakini pia kuna mashirika mengine ya kimataifa tunategemea kuweko. Kubwa la hilo ni kuitikia wito kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, la kutuambia kwamba kiwanja cha Kariakoo tuanze kuandaa sikukuu zetu, ili wananchi waache kuamini tu kwamba kiwanja kitakuwa kinatumika kwenye sikukuu za Idi au Christmas tu. Kwa hiyo hii ni lengo kubwa, ni kuwakutanisha wananchi pamoja na wafanyabiashara. Wafanyabiashara kutoka Zanzibar waweze kuuza bidhaa zao na kukutana na wafanyabiashara wengine, lakini zaidi ni kuitikia wito kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Bila shaka
Wajasiriamali wowote wale, wajasiriamali wowote, mpaka sasa hivi fomu tulizoweza kupokea, wanauza dawa asilia, kuna wanaofundisha jinsi ya yani kilimo bora, kuna wanaofundisha ujuzi wa mambo ya ufugaji. Umeona? Kwa hiyo hatujawa specific labda tunawatenga wajasiriamali fulani, hapana. Sasa hivi wajasiriamali wowote, yoyote yule ambaye anakuwa na bidhaa au ana huduma anatoa, sisi tunamkaribisha. Na tofauti na tamasha la mwaka jana ambalo mwaka jana lilikuwa ni exhibition tu, yani ni maonyesho, la safari hii litahusisha pia elimu ya ujasiriamali. Tayari wizara nyingine zimeanza kujitokeza kuweza kutoa elimu, lakini pia baadhi ya wajasiriamali wamejitolea kuweza kutoa elimu hiyo ambayo itakuwa ni ya siku 7 kutoka tarehe 6 mpaka tarehe 10. Katika tamasha hili unakuja ofisi yetu, aidha katika tawi letu la Kariakoo au unaweza kwenda katika ofisi ya yani makao makuu. Fomu ya ushiriki ni shilingi 200,000 tu. Umeona? 200,000 hiyo utapata nafasi ya kujuana na watu, utapata nafasi ya kuuza biashara yako, utapata nafasi ya kushiriki katika elimu ya ujasiriamali. Kubwa zaidi mwaka huu pia, badala ya kumtumia Diamond mwaka jana, mwaka huu tunamtumia Zamaradi Mketema, mjasiriamali ambaye pia ni mwanaharakati mwanamke. Yeye anakuja na product yake ya Wonder Women. Maana nini? Anaangalia wajasiriamali waliofanikiwa kutoka Zanzibar ambao ni wanawake, kwa sababu ameona nafasi ya mwanamke imekuwa ni dogo kidogo, changamoto zimekuwa nyingi katika masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo tunamtumilia yeye, au yeye mwenyewe ameamua kujitolea kuja ku emphasize nafasi ya mwanamke katika ujasiriamali. Kwa hiyo kwa gharama hiyo atakuja kufaidi vitu vingi, ikiwemo elimu, kuuza biashara zake, lakini pia kongamano.
Nadhani utakuwa umenufaika na kuelewa vyema mazungumzo ya meneja huyo. Ni nafasi sasa kwa wajasiriamali wote nchini kuzitumia fursa kama hizi ambazo huleta faida kubwa za kimaendeleo kwa kiwango cha kitaifa na kimataifa pia katika ufanyaji wa kazi zao. Tuandikie maoni yako kwenye comment chini ya video hii. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.